Maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Elimu ya
Tushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Shaka pia ameweza kupata maelezo na kuona hata katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya mapitio ya mitaala, jinsi ambavyo na sisi Tume ya Vyuo Vikuu tumeanza kwa upande wa vyuo vikuu, na mmeona hata baadhi ya mabango yetu, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu wametupatia kiasi cha shilingi bilioni 6.4 kwa muda wa miaka 5, na hizi fedha kwa miezi 6 ya kwanza zimeshazipokea, na hizi ni mahususi katika kuimarisha ile mifumo ya udhibiti ubora, mafunzo ya uongozi, lakini na mapitio ya mitaala ambayo tumeshaanza. Ile mifumo ya udhibiti ubora na kiwango cha ubora sasa wa elimu inayotolewa kimepanda sana. Kwa hiyo tunatazamia katika mradi huu ambao Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, ule mradi unajulikana kama Higher Education for Economic Transformation, kutakuwa na mageuzi makubwa sana ya elimu yetu, hasa baada ya kukamilisha yale mapitio ya mitaala na kukamilisha taratibu mbalimbali za udhibiti ubora na mafunzo ya uendeshaji wa vyuo vikuu ambao tunatazamia wataalamu wetu wataweza kubadilishana.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuishukuru na kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kwa makusudi kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta hii ya elimu. Kitaka kuona mabadiliko makubwa yamefanyika, ni namna gani ambavyo tulikotoka, tulipo na matarajio yetu. Tumeambiwa ongezeko la wahitimu limeongezeka kutoka 87 mpaka 100,620. Hiyo ni hatua kubwa sana, lakini hiyo halikuja bure bure, ni kwa sababu mazingira rafiki yametengenezwa. Sisi tunaridhishwa na uwekezaji huu mkubwa ambao umefanywa na serikali katika sekta hii ya elimu.